Unajitengenezea data peke yake kwa kiwango chochote cha pesa ulichonacho, kama ni mwanafunzi, kama ni mfanyakazi, au hata wale ambao ni wafanyabiashara za mitandao, kifurushi hiki ni chao. Kwa hiyo hiki kifurushi kimeenda kuondoa vikwazo vikubwa viwili ambavyo watu wengi watumiaji wa mawasiliano wamekuwa wakivipata. Kimoja ni lazima uwe na salio fulani ili kujiunga na kifurushi fulani. Lakini cha pili ni kulazimishwa kupata dakika, SMS pamoja na data ambazo labda ulikuwa uhitaji hiyo combination. Waswahili wanasema kombinenga. Ulikuwa uhitaji hiyo combination hiyo, lakini wewe umeshaandaliwa pale. Kwa hiyo hiki kifurushi cha buffet tena kinakupa sana nafasi ya wewe mwenyewe kuamua unataka nini kwa namna gani. Lakini bado kwenye kampeni yetu ya Walete ambayo tunasema nyumbani mambo ni moto, moto unaendelea kuwaka nyumbani kwa sababu mambo ni mazuri kweli kweli. Pia tuna kifurushi chetu kinaitwa Jiachie Extra. Kifurushi hiki ni kwa wale ambao wanataka kufanya mawasiliano ya sauti peke yake. Kuna wakati uhitaji data na uhitaji kusubscribe data, lakini unataka sauti pamoja na SMS. Tumekiboresha kifurushi hiki. Tumekiboresha kwa kukiongezea dakika nyingi, tumekiboresha kwa kukiongezea SMS za kutosha. Kwenye kifurushi hiki cha Jiachie Extra, sifa yake kuu ni kwamba ukiishajiunga utafanya mawasiliano mpaka dakika na SMS ulizojiunga ziishe zenyewe. Kwa hakina limitation. Hausemi nimejiunga kwa kifika labda mwezi kitaisha, wiki kitaisha. Hapana. Unapojiunga unapata dakika zako 360 au unapata SMS 170 kwa shilingi 3000 tu, na utatumia vyote mpaka vitakapokwisha. Lakini utaanza kujiunga kwa kiwango kabisa cha chini utakachoamua mwenyewe cha 500, ambao unaweza ukapata dakika 40, SMS 80. Na hii ni kwa wale watu ambao hawatakuwa wataona labda wakati huu hawahitaji kwenda kwenye buffet, kwa sababu buffet linakupa nafasi ya kuchagua mwenyewe unataka nini mezani. Kwa hiyo ukiingia kwenye kifurushi hiki unapata dakika za kutosha ambacho ni cha Jiachie Extra, unapata SMS za kutosha, na vyote hivi una uwezo wa kuvitumia mpaka vitakapokwisha, bila kupata usumbufu wowote wala kuambiwa kifurushi chako sasa muda wake umeisha, unabakiza dakika na SMS zako nyingi ambazo kuzitumia. Lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wanawasiliana mpaka mwisho, wanatumia kila senti ya pesa ambazo wamezitumia katika kujiunga na vifurushi hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha sasa Watanzania wale walioko nyumbani wawalete wale ambao walikuwa pembezoni kidogo. Na msimu huu wa sikukuu ndio wa kuwaleta Watanzania wote ili waweze sasa kufurahia kila senti ya shilingi yao wanayoitumia kwenye mawasiliano. Kwenye maeneo haya mawili, kwenye kampeni yetu ya Walete, hakuna kiwango chochote cha pesa cha mteja kitakachopotea. Haitafika wakati mteja wa TTCL anayetumia huduma zetu za mobile, itafika wakati atasema, nilijiunga kifurushi kimeisha, muda umeisha, sijamaliza dakika zangu, muda umeisha, SMS zangu hazijakamilika. Hapana. Kwa hiyo Watanzania tunawapa zawadi hii. Lakini la tatu ni kwamba sasa Watanzania tunawapatia kifurushi cha T-Connect Plus. Hiki ni maalum kwa wale watumiaji data peke yake. Peke yake. Kifurushi hiki kimekuwa siku zote maarufu sana kwa watu wenye tablets, kwa watu wenye kompyuta, kwa watu wenye system za CCTV kamera majumbani, kwa watu ambao tu wana smartphone nzuri wanataka kutumia data. T-Connect Plus imekuja tena. T-Connect Plus tumeamua kuwapatia bonus kwa kiwango kile kile ambacho walikuwa wananunua awali. Tumewaongezea sasa dakika za kupiga za bure. Unapata dakika 20 bure kwa kiwango kile kile ulichokuwa unatumia awali. Lakini unapata pia SMS 15 bure kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye eneo la tatu, wateja wetu wa T-Connect Plus utajiunga kifurushi kilichokuwepo awali bila kuongeza gharama, lakini umepata bonus za dakika pamoja na SMS. Kwa hiyo kwenye eneo hili sasa Tunasema kila aliyekuwa amesafiri kidogo, aliyekuwa ametoka kidogo nyumbani, ndio muda wa kuwaleta nyumbani na kuhakikisha Watanzania wanafurahia mawasiliano. Kwa hiyo ndugu zangu, kampeni hii ni maalum kwa kuhakikisha Watanzania sasa wanaondoka kwenye ile changamoto ya kuamuliwa watumieje mawasiliano yao. Tumekabidhi mawasiliano kwa watumiaji. Kwa kifupi, mawasiliano sasa yako mkononi mwa mtumiaji mwenyewe, anajiamulia afanye nini kwa kiwango gani. Kwa hiyo kampeni hii inatoa fursa kwa wateja wetu wote nchi nzima kupata huduma zilizoboreshwa zaidi za mawasiliano, lakini pia kumbuka tumeboresha mawasiliano haya kwa maana ya quality ya huduma, lakini kwa maana pia ya huduma kwa wateja ambayo imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa eneo hilo ndugu zangu, tunasema ni vyema na ni muhimu Watanzania sasa wakajua ndio wakati wa kuendelea kutumia huduma zetu, lakini na wale ambao walikuwa pembeni sasa warudi nyumbani ili tuendelee kwenye kampeni yetu ya Walete, na kila mmoja amlete jirani yake ili sasa tuweze kunufaika na mawasiliano. Ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri ni vyema pia nikawaambia nini kilichoboreshwa zaidi ili kuhakikisha hawa wote ambao tunawaleta nyumbani wanakuwa hawana changamoto yoyote. Sambamba na hilo, tumefanya maboresho makubwa kwenye eneo la usambazaji wa vocha. Hii ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye sasa atakuwepo anarejea katika huduma hizi, na wale waliopo na wale tutakaowaleta hawakosi kupata vocha zetu mahali popote walipo. Kwa hiyo vocha za TTCL sasa zitapatikana kwa kutumia huduma yetu ya T-Pesa, kwa maana ya unaweza kuingia kwenye menu ya T-Pesa na ukapata kununua vocha za TTCL, lakini zinapatikana pia kwenye menu za huduma za mobile money au huduma za fedha za simu za mkononi kwenye menu za mitandao mingine yote, ukiingia unaweza kununua vocha ya TTCL. Lakini kwa watumiaji wa benki wanaweza wakanunua vocha za TTCL kwa CRDB, NMB, lakini pia maeneo yote ambayo yana mawakala wa Selcom unaweza ukanunua vocha za TTCL. Mbali na hilo, tumeboresha pia upatikanaji wa vocha kwa kuanzisha huduma inaitwa T-Rusha. Huduma hii inamwezesha Mtanzania yoyote kuwa wakala wa TTCL kwa kujiandikisha yeye mwenyewe na kuuza vocha kwa kiwango chochote alichonacho. Anachofanya, anabonyeza nyota 104 nyota 02 alama ya reli, atafuata maelekezo na unaweza ukaanza kuuza vocha au kununua vocha mwenyewe. Nilisema hili la kwa sababu ni muhimu Watanzania sasa kujua kwamba kampeni ya Walete Nyumbani Mambo haiwapi tu zawadi ya mawasiliano, lakini imewaboreshea pia na upatikanaji wa muda wa maongezi ili kila mmoja aweze kutumia huduma zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijafunga kwenye eneo hilo, pia napenda officially kabisa ni mkaribishe na kumtangaza ndugu yetu Baba Levo.
Tajiri walikuwa wameniroga kiongozi. Mimi ndo nimekutana na mama katikati kwenye njia naenda zake mama kufanya kazi.
Naam, naomba nimtambulishe Baba Levo kama mshirika wetu kwenye kampeni yetu ya Walete Nyumbani Mambo ni Moto, ambaye tutafanya naye kazi katika kipindi hiki.
Yes. Yes. Yes.
Na kwa nini? Kwa sababu Baba Levo tayari ameshaona nini kinaenda kutokea kwenye eneo hili na maboresho yetu tuliyoyafanya, na tutakuwa tuna partner naye kwenye eneo hili, na sasa ni mshirika wetu rasmi kabisa katika kipindi chote tutakachokuwa na kampeni hii.
Yeah.
Kwa hiyo nitampatia nafasi na yeye aseme machache kuhusiana na nini amekiona na advantage watakayopata wa Tanzania kwenye eneo hili, na baada ya hapo zeni nitafunga.
Yeah. Yes.
Karibu sana Baba Levo.
Sawa. Asante sana mkurugenzi wangu. Kwanza naomba nikabidhi hii t-shirt ili niivae juu ya suti kuwaonyesha kwamba tunawaleta.
Naam. Na mkabidhi Baba Levo t-shirt hii kama mshirika wetu rasmi kabisa kwenye kampeni yetu ya Walete.
Yeah.
Na kumbuka tunawaleta nyumbani, mambo ni moto.
Moto.
Kwa karibu sana Baba Levo, na waambie Watanzania namna ambavyo tunaenda sasa kuwaleta.
Asante. Kwa heshima ya kuwaleta naivaa t-shirt juu ya suti kuwaonyesha kwamba suti haina thamani tena mbele ya kampeni hii ya walete wasogeze. Baba, umeongea sana kiongozi wangu, na hicho ndio nilikuwa nakisubiria.
Karibu, karibu sana.
Ya. Asante. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa kwa namna moja au nyingine nawashukuru sana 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 TTCL kwa kuona influencers wako wengi sana, lakini wao wakasema kwenye hili acha twende na Baba Levo. Hii ni taasisi ambayo iko moja kwa moja ndani ya serikali. TTCL tunajua kuna mkono mkubwa sana wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kuiona Tanzania yote ikiwa iko pamoja. Kabla sijaongea hivi vifurushi vipi ambavyo tuko navyo, nitaka niwaambie Watanzania, hakuna mtandao wa simu ambao haukatiki popote Tanzania kama TTCL. Hakuna mtandao, narudia yale mambo sio nenda sio panda juu ya mti, lakini sisi mti tushauweka sisi wenyewe TTCL. Ukiwa na line ya TTCL, tafsiri yake utapatikana popote ulipo Tanzania. Hakuna sehemu ambapo ukiwa na line ya TTCL hautapatikana. Na hii tunajivunia kwa sababu sisi tunachokitaka, tunataka Mtanzania yoyote ajivunie kuwa na TTCL nyumbani. Na ndio maana tunasema walete, njooni nyumbani, kwa sababu tumeboresha kila ambacho mtu ambaye anataka mtandao anakihitaji. Tumeboresha kila engo ambayo mtu mwenye simu anahitaji. Tutaanza na moja. Sisi tulikuwa tuna buffet. Tulikuwa na kampeni ya buffet iliyopita ile. Sasa unajua buffet, huwezi kuwa na buffet hilo hilo tu kila siku, watu watazoea. This time tumeongeza manjonjo ndani yake. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavipata kwa shilingi 2000. This time tumeweka mpaka nusu bei, utavipata kwa 1000. Kuna kifurushi ulikuwa unakipata kwa shilingi 5000. This time tumepunguza, unaweza ukipata kwa 3000 au 2500. Na hii ninachokwambia mkurugenzi wangu, hii yote ni kutaka Watanzania waje nyumbani. Ndio maana mkurugenzi akaniambia Baba Levo walete, na mimi nitawaleta kweli. Nataka nianze na kitu kinaitwa Jiachie Extra. Tulikuwa na Jiachie, lakini this time tuna Jiachie Extra. Kwanza kinachotokea ni kwamba kwa gharama ya shilingi 500, msikilizeni, haijawahi kutokea popote. Haya ni maajabu ambayo unakutana nayo ndani ya TTCL. Kwa gharama ya shilingi 500 unapata dakika 40, unapata SMS 80 kwa jelo. Yaani 500 inatosha kabisa kwa wewe kuwasiliana na familia, kuwasiliana na wazazi, kuwasiliana na mtoto ambaye yuko shule, kuwasiliana na walimu, kujua hali ya mtoto. Dakika 40 unaongea nini? Hata huyo mwalimu unakuwa unaongea naye kitu gani? SMS 80. Hii ni Jiachie Extra. Lakini cha pili, kwa shilingi 1500. Sikilizeni hii, waandishi wa habari, naomba hii mkawaambie Watanzania waje nyumbani. Ndio maana tunasema nendeni mkawalete, waleteni hapa. Kwa shilingi 1500 unapata dakika 155. Jamani, unajua tukisema dakika 155 labda kuna watu wengine hawezi kuelewa. Dakika 155 ni sawa sawa na masaa 2.5. Kwa 1500 una uwezo wa kuongea kupitia TTCL dakika 155, masaa 2.5. Lakini pia unapata SMS kama uko kwenye vikao unataka uweze kuongea na simu, unataka kutuma message, SMS 150. Lakini kupitia Jiachie Extra ukilipia shilingi 3000 unapata dakika za kuongea 360. Si kama tunaelewana? Dakika 360 ni sawasawa na masaa 4. Masaa 4 mpaka 5. Ni wewe tu unataka kuongea na nani? Unataka kuongea kama umepata baby mpya, kama ni nani, vitu vingine ni wewe unajiachia extra kupitia TTCL. Lakini pia unapata SMS 170. Hii ni Jiachie Extra. Na nendeni mkawaambie Watanzania TTCL inatuleta pamoja. Nendeni mkawalete. Ndio maana sisi tunasema waleteni, walete, waje hapa.
Tuenjoy kwa pamoja. Lakini lipo jambo lingine, swala la internet. Hapa sasa ndo tunakamatana uchawi, na hapa ndo tutaoneshana ukubwa kwenye internet. Ukienda kwa kwingine katika mambo yenu ya kuzurura zurura kwenye mitandao ya hovyo, kuna kitu kimoja kitawabana. Internet watakutangazia kwamba sisi tuna internet ya ubora ni hapa Sinza, Mwenge, wapi. Toka sasa. Toka Sinza sasa tunaelekea Singida. Ni utarudi kwenye internet ya hovyo. Ukidownload picha inazunguka mpaka huyo mtu unayemdownload asikia kizunguzungu. Lakini kupitia TTCL we have T-Connect. Tuna internet ambayo imesimama imara kila panapopatikana TTCL, na internet yetu imesimama vile vile. Ndio maana nawaambieni Watanzania wanaohangaika, Watanzania wanaopata shida kwa sababu ya internet, waleteni TTCL wapumzike. Wameteseka vya kutosha. Huu ni muda wa TTCL kuwafariji. Sisi TTCL ni watoto wa mama. Mnamjua mama yetu Samia Suluhu Hassan, mikono yake yote katuwekea baraka, kasema nendeni wanangu, fanyeni kazi, hakikisheni Watanzania wanapata kile wanachostahili. Waleteni watu ambao wameteseka na internet, waleteni TTCL. Sisi tunayo internet ambayo ina uhakika. Lakini kingine, yes, mkurugenzi alikuwa ananikumbusha kitu hapo. Lakini kingine, upande wa T-Connect napitisha kidogo ili watu wajue. Kwa shilingi 5,000, na hii tunaisema wazi kwa sababu tunajua namna ambavyo mnaumizwa. Kwa shilingi 5,000 unaweza kupata GB 2.3. Sehemu zingine mnauziwa 7,000, sehemu zingine tunajua namna mnavyoteseka huko. Mnajua Watanzania GB 2 wanavyozipata kwa gharama kubwa. Waleteni TTCL watulie hapa ili tuweze kuenjoy nao. Lakini mkurugenzi alikuwa ananiambia kuhusiana na buffet. Unajua buffet nyama zake zile inabidi tuzichambue, lakini unajua mkurugenzi, nikwambie kitu kimoja. Tukimaliza hii press, kinachofuata ni mimi. Ni mimi sasa nikuonyeshe namna ambavyo kwa nini ulinichagua, kwa nini ulisema twende na Baba Levo. Sasa unajua tajiri huwa haongei sana. Tajiri ukishaongea hapa, wewe maliza, niachie mimi sasa. Mimi ndo chawa wako, nitaingia mtaa kwa mtaa kuwaonesha Watanzania kwamba ni nini ambacho kipo ndani ya TTCL. Ngoja nifichue, kuna siri inabidi nizifichue hapa. Watu wanaumizwa huko tajiri. Kwa shilingi 25,000 utapata GB 11.5, dakika 30 za kuongea. Jamani, naomba tusikizane vizuri. Utapata GB 11.5 kwa shilingi 25,000, dakika 30 za kuongea na SMS 20. Na warudia tena, maana unajua wote tunajuana. Tumekuwa tukiuziwa kwa mfano kama hivi, GB 11 unanyimwa dakika, unanyimwa SMS, yani wametengeneza ka kikundi kao kakutushambulia kwamba bwana ukipata GB hatukupi dakika, ukipata dakika hatukupi GB. Sasa nataka nikwambie kupitia TTCL tutakupa GB 11.5 na tutakupa dakika 30 za kuongea, lakini pia tutakupa SMS 20 kwa ajili ya kutumia ndugu na jamaa na marafiki. SMS za kawaida tunajua watu wengi wanaweza kutumia WhatsApp na vitu vingine. Sisi TTCL tunachokifanya ni kuwafariji watu ambao wameteseka kwa muda mrefu. Nendeni mkawaambie ndugu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie TTCL mambo ni moto, waleteni huku nao waweze kuenjoy. Mkurugenzi, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kwa muda wote ambao tutafanya kazi, Watanzania wataujua ukweli na wataijua nafuu iliyomo ndani ya TTCL ambao hawawezi kuipata katika mtandao mwingine wowote. Na mimi nitasimamia hilo, na hawa wote unawaona hapa, kamera nyingi unavyoziona hapa ni watu ambao tumetoka nao from the scratch, na wamudu hao. Na wamudu ni watu wangu. Ni watu wangu na wamudu, na kupitia wao tutalishambulia ili kuhakikisha Watanzania wanaiona nafuu iliyomo ndani ya TTCL. Kwa kusema hayo machache, narudia tena, nashukuru sana mkurugenzi wangu, wewe pamoja na timu na bodi kwa kumchagua Baba Levo Kuwa ambassador, balozi